Mwalimu,
Eh,
nakumbuka ulisema invisible candle, akasema hiyo hii inasema from Kizumbi definition.
Pasco, Pasco, hebu ngoja kwanza, usiongee kitu kwanza. Kuna kitu nataka nikiunganishe hapa kwanza kabla hujamchanganya Daudi.
Asa.
Nataka niongelee kitu fulani hivi niliwaelekeza wakati tunajifunza pressure. Tukasema kwamba utatumia footprint ikifanya pullback itakuwa ni fupi. Muda ule ambao tunaenda mapumziko, price ilifanya pullback kurudi huku juu. Pullback ama neno lingine, jina lingine inaitwa retracement, ni temporary ni market price inafanya temporary direction against the current move. Current direction ni hii hapa, inaanza kupanda huku juu, maana yake inafanya pullback, ila ikifanya mpaka kuja huku juu ilikokuwa imeanzia, maana yake ile imekuwa ni reversal. Kwa hiyo kuna reversal na retracement ama pullback kwa jina lingine. Retracement ni inaenda kinyume na uelekeo kwa muda tu, sio permanent. Permanent ni kuchange direction, kwamba ilikuwa inashuka ikaamua kupanda moja kwa moja. Tutajua imepanda moja kwa moja mpaka itakapofika ilipoanzia huku juu. Kwa hiyo sasa hapa ilifanya pullback, na pullback ukiamua uzipime sasa, kama eneo lako direction yako ina pressure nzuri, haipaswi kuzidi 50% ya hiyo expansion iliyokuwa inaifanya. Mara nyingi sana itaishia 30%. Niliwaambia huku kwa sababu ya hii nguvu aliondoka nayo huku tunaitegemea sana ifike, lakini hapa ilifanya pullback, ilifanya pullback. Ngoja nikupunguzie vitu ya kuangalia, kwa sababu hii huku tayari sellers wameshaishinda hii hapa, naitoa maeneo kati ya hapa, unaangalia candle pana, shadow pana ni hii hapa, ndio hapo angalau ungeweza kuiwekea kipimo, lakini jamaa mchezo wanautaka watashinda. Na mi nataka niongelee pullback kwa sababu ni moja ya kitu ambacho nilikufundisha, ama footprint ya nini ya pressure ni katikati, sellers buyers wanang'ang'ana, lakini lazima watapelekewa moto. Hii hapa pullback hapa price tuliona kama imeshindwa, ungeweza kujuaje sasa? Napunguza tena maalama alama, ikiwa tu hapa wakati inarudi huku ikishatengeneza swing. Nilikwambia swing unaijuaje? Kwa kutazama candle tatu, kushoto na kulia, candle tatu kushoto na kulia, hii ya katikati ndio swing. Unapima sasa swing high huku na hapa ilipofanyia retracement isizidi 50% hii pullback. Tayari jamaa wameshachukua control huku. Kwa hiyo hii pullback nataka kuiongelea kidogo. Je, ilikuwa na asilimia ngapi na ipimaje? Sasa unachukua candle yako, fibo yako, unaweza ukapima kutoka juu kuja chini ama kutoka chini kwenda juu. Cha msingi we pima hapo, mi naweka na kuwekea fibo ambayo iko tofauti na wenzake kabisa hapa.
Hii hapa. Tazama ambao hapa ni third level. Third level ni asilimia ngapi? Third level na first level ziko sawa. Kutoka huku hadi hapa ikiishia kwenye third level imeishia asilimia ngapi? Ama nimuulize mtaalamu wa hesabu Pasco. Sio Pasco, sijui hauko certified.
Mwalimu, itakuwa ni 75.
Baraka ndio namjua mtaalamu wa hesabu. Daudi anajua hesabu ila sidhani kama anamshikia Baraka.
Amejulia hapo.
Hapa ni asilimia ngapi? Hii pullback.
Yaani kama ukianzia huku juu moja mbili tatu wapi?
Eh?
75%.
Okay. Yes, umejibu hivyo ila hebu nijibu nani, nataka nijue mtaalamu. Nani Baraka, Baraka ni asilimia ngapi hapa?
Mwalimu,
Tukitoka chini kwenda huku ni asilimia ngapi hapa?
mtaalamu
Eh?
Mtaalamu ni huyo huyo mwalimu.
Eh?
Mtaalamu ni huyo huyo ameshasema 75.
Kwa hiyo unakubaliana naye?
Ndio.
Unaweza ukawa unamtegemea mtaalamu. Daudi unasemaje? Ni 75% kutoka hadi hapa, yaani 75% ya upana huu hapa hadi hapa, yaani hii retracement inaweza ukaamini kwamba imefika 75%. Daudi kaamua azime na maiki kabisa yani. Angalia, nisipoongea watahisi sisikii. Kumbe swali ameliogopa.
Mwalimu,
Eh,
yaani kiuhalisia, kwa sababu ukisema kwamba ndo mstari wa kati,
haiwezekani ikawa 75% hata kwa macho tu,
kwa nini?
kutoka hapa hadi hapa kuja hapa hadi hapa iweje 75%?
Ni
Kwa sababu 50 ni hii hapa. Je, ingefika hapa mngesema asilimia ngapi sasa?
50, katikati ni 50.
Asilimia 25.
Eh?
Mwalimu,
Eh,
mimi sikulijibu kwa sababu nilikuwa naandika kitu, si umekiona?
ukujibu kwa sababu
Nilikuwa naandika kitu, si umekiona kwenye chat hapo?
Kuna watu wajanja. Inawezekana ametoa jibu. Mwalimu, ninapokiona hapo kwa ninachokiona hapo kwenye pressure nawaza tu mtu anachomaje mtaji.
Kwa hiyo wakati unauliza nilikuwa ni, nilikuwa na
Anachoma, ngoja nikujibu tu, anachoma mtaji kwa sababu nilisema kwamba literal ni uninformed trader, hajui hivi vitu. Hivi vitu ninavyowafundisha nyie, inawezekana kabisa mnavichukulia poa kwamba mtu alitakiwa tu anavijua. Sio vyepesi jamani. Hii knowledge ninayowapa sio nyepesi. Asilimia naweza nikasema 90 ya traders hapa Tanzania hawaijui. Hii level tu mliofikia hawaijui, wana gambo gambo tu. Kwa hiyo yani, you have to be proud of kama sasa hivi Baraka unaweza ukahoji hicho kitu, maana yake umeielewa kuhusu pressure. Kwa hiyo ndio maana nani, ndio maana nakwambia kwamba tayari wewe una utofauti na watu wengi sana, hiki kitu nachokufundisha kama kweli umekishika na swali lako uliloliuliza hivi, maana yake unawashangaa kwamba watu wana nani vipi, hawajui hawajui Pascal, hawajui Baraka, nikuhakikishie hilo.
Ndio maana ndio maana Kwa sababu mwalimu, toka tumeanza hili somo la leo, kadri tunavyoendelea ni kila kitu ambacho tunajaribu kukifanya naona kinakuwa tu hicho hicho, kwa sababu kila tunachokifanya tunavyojaribu kuevaluate na kusema hapa pressure lazima ifanye kitu fulani, Hapa sellers lazima wafanye hiki. Naona kila tunachokisema ndio kinakuwa. Sasa hapo unajua najaribu kufikiria, ndio maana wakati unauliza hilo swali la kuangalia ni asilimia ngapi, mi hapo hata nilikuwa sijaona, nilikuwa tu naandika ni kichwani tu nahangaika na akili inanisumbua, ni inakuwaje?
Yaani mwalimu.
Hebu ngoja nimuulize nani Pasco kwa sababu tayari alikuwa ana trade yeye. Pasco katika kutaka kujifunza ulihisi kama unaweza ukafikiria kitu kama pressure?
Kimsingi mwalimu, mimi haya yote nilikuwa sijui. Mimi nilikuwa ni wale ambao kwa mfano mimi nilikuwa na sifa moja tu, kwa sababu si Baraka najua nilikuwa naye. Mimi nilikuwa nikigusa tu buy naanza kuivizia, kikipanda papa kakienda kakaonyesha kama kana naenda kula na stop hapo hapo. Kama sijui ma pressure manini yote haya nilikuwa sina hata idea. Sio tu idea, hata sijui kama kuwekea. Maana mimi najua pressure.
Yani, yani hiki nachowafundisha ndio maana nikawaambia hiki ni institutional reality. Watu wengi hawajui institutional reality, umeona, na inamhitaji mtu ambaye watu wengi wanaofundisha.
Kweli.
Mimi tu niseme kwamba sijisifu, ila hata ukienda kule YouTube kuna subscribers wetu wana majina makubwa kuliko sisi wenyewe. Maana yake ni walimu ambao wana followers wengi, lakini wanakuja kwetu kujifunza, alafu sisi tunayachukulia tu, tunayawekaga tu poa poa huko, tunayaweka tu public, inayapata tunafanyaje?
Ndio.
Sometime kuna baadhi ya vitu ambavyo kweli hatuviweki public, lakini vitu vingi kwa asilimia kama 70 hivi tunaviacha tu public. Kwa hiyo sasa mtu akishachukua hivi, mtu mwingine kwa mfano kama hii kitu hii video nikaiposti, anaweza hata akaenda kufanya somo kule, lakini mimi nimeongelea shadow tu hapa, lakini yeye akafanya somo zima na akafundisha na watu wakamlipa. Umeona, fikiria sasa, yeye mwenyewe hajaelewa undani wa hiki kitu, kwa sababu niliwaambia kwamba hapa mimi naongelea shadow tu, lakini sio shadow pekee ambao macho yangu yanaona ambacho tunachokiona ni vitu vingi, lakini akalichukua hivi akaenda, kwa sababu anataka awe na masomo ya kuweza kuongea na watu tayari pale pale ataenda kwenda kuanza kufundisha na mkatazo huyo mtu kufundisha? Hapana, ila tunamuita mtu mvivu. Sulemani alisema kwenye Mithali, mtu mvivu hula nyama mbichi katika mawindo yake, kwamba unakamata windo, hauendi katika level ya pili kuweza kurefine lile windo, ulipike basi. Ndio kipindi kile nawatania nikasema kwamba Afrika tunakula nyama mbichi katika mawindo yetu. Kwa sababu gani? Mtu unalima pamba, unauza pamba, hauendi kwenye ile secondary level of production. Daudi, mi bado nakumbuka hadi hivyo vitu kama ulishasahau. Uendi kwenye secondary level of production kurefine, basi uuze labda shati badala uuze pamba. Leo hii kilo moja ya pamba inakuwa bei ndogo, lakini inaweza kabisa ikatoa hata mashati mawili, lakini unaiuza tu sijui kwa kilo sijui shilingi ngapi huko. Lakini wenzako wanayochukua wanakuja kukuuzia shati moja sijui kwa 20,000, kwa elfu ngapi, umeona? Lakini wewe umewauzia labda kwa shilingi labda 2,000 kwa kilo, kitu ambacho nani. Kwa hiyo ananufaika zaidi mtu mwingine ambaye ataenda katika level ya kuiprocess. Maana yangu ni nini? Kwamba yes, watu wachukue material wafundishe, lakini at least mtu basi aende angalau level nyingine. Kama hapa tu mtu anaweza akalichukua somo akaenda akalikopi akalimeza akaanza kufundisha hivyo hivyo, na wanafunzi fikiria, yeye mwenyewe hajui atatoa product gani, atatoa wasiojua zaidi. Kwa hiyo Pasco nani hicho ndio kilikuwa kinamuorisha kwamba nani Baraka kwamba kama vitu tunavyoviongea na vinatokea, tumesoma pressure hapa ikaenda kuteki profit yetu katika maelezo yale yale tuliyoyatoa, na tukawa na concept kwamba kwa nini ilirudi ilipogusa hapa.
Na ilipogusa hapa nikaanza kuongelea, ilipoanza kurudi pressure yake tukaisoma, nikaweka hizi doti hapa kwamba tunapategemea hapa, hata tukuweka eneo jingine. Nikasema hili eneo ni la kuhustle, hili hapa. Sasa hivi ina hustle, yes, inarudi, lakini inatakiwa ivuke kwa nguvu. Kama unaweza kuanticipate hizo, ndio ikampa worry, ikamshangaza nani Baraka kwamba sasa mtu anachomaje mtaji. Nikakwambia kwamba hivi ambavyo nyie mnavichukulia ni poa, kwa sababu tayari mimi naviongea katika lugha ambayo ni nyepesi, lugha ya kuchekacheka ya kufanyaje, kana kwamba sio vigumu, umeona, lakini sio virahisi, sio vyepesi. Mpe mtu mwingine akufundishe hiki kitu, utajua kwamba ni vitu ni vigumu. Lakini nyie nilisema kwamba nawategemea sio tu kuwa trader, kuwa walimu, kwa sababu nawapa concept, siwakaririshi. Aya, nilikuwa hapa tu naongelea hiki hapa kwamba tulisema pullback inapaswa kuwa fupi kama moja ya footprint ya pressure. Hii hapa nikasema kwamba nilimshangaa Baraka kwamba kwa nini akaungana na Pasco, kumbe Baraka alikuwa yuko anawaza kitu kingine. Hii hapo huwezi ukaniambia ni asilimia 75, Pasco, hapa, wakati asilimia 100 ni kutoka hapa hadi hapa, kurudi tu hapa hiyo 75, wakati 50 ni hii hapa katikati kwenye
Mwalimu,
maana yake hapa ni asilimia 25.
sasa mwalimu, Umesikia mwalimu?
Eh.
Sasa basi kuna kitu ambacho mimi tulitofautiana ni nini? Mimi nilikuwa najua hapa juu ni zero, inafuatia 25, inafuatia 50, inafuatia 75.
Sawa, najua hapo na wewe umejibu kama aliyekariri.
Alafu huku ya chini 100.
Hii hapa imeandikwa third level, hii hapa first level. First level ndio tulisema 0.25 ndio asilimia 25, sawa?
Ndio.
Hii hapa 0.75 ni asilimia 75, lakini inategemea ulivyoiweka fibo yako. Nikibadilisha hii kuiweka, nikaibadilisha nikaigeuza hivi, imegeuka imekuwa first level, imekuwa hii hapa third level, hii hapa bado utaita hii 75.
Ya, yani tuseme sijui changa hapo hiyo bado, yani kwa mimi nilivyoona mwanzoni, shida sio kwamba nimekariri, shida nilivyokuwa nimeona.
Eh?
Kwa mimi nilikuwa nimehesabia kuanzia juu kushuka chini.
Yani ni kwamba fibo inakusaidia, ndio maana nikakwambia haya, hizi mbili hizi hapa, hii hapa, hii hapa na hii hapa, level ni zile zile, hata na hii hapa level ni zile zile, inategemea fibo umeiwekaje wewe, ikusaidie kujua kwamba kutoka hapa hadi hapa ni robo.
Kweli.
Robo si ni asilimia 25? Yes. Sasa mimi nikakwambia price ilipofika hapa ikaretrace ikafanya pullback mpaka hapa, ndio nikakwambia hapa ni asilimia ngapi?
25.
Asilimia ngapi ya nini? Ya upana wote huu hapa, ya hii extension iliyo expansion iliyoifanya hapa. Daudi, bado unajifanya kama utusikie.
Mwalimu, mwalimu,
Eh? Unakwepa maswali yangu. Wewe nakujua mwepesi kwenye hesabu, ndio maana nilikutegemea wewe.
Mwalimu, mwalimu,
Inawezekana hata Pasco, inawezekana nyie wote watu ni wata.
Kiukweli Baraka kuna kitu amekisema, ila mimi kiukweli kichwa changu kinapanga mafaili. Niwe tu mkweli. Yaani ndio maana nimenyamaza. Yaani naona nikijibu nabuguziwa, yaani nakufuatilia taratibu. Mwalimu, ngoja nipange mafaili.
Sawa Daudi, hebu achana nalo kwanza, achana nalo. Na
Na naona ndo maisha hapa, ngoja nipange mafaili.
hiki hapa hiki hapa ngoja nataka tu mimi naongelea pullback, mtajua wenyewe hayo mengine mnayowapanga. Sorry. Hii hapa kutoka hapa bodi zimekuja kuishia asilimia, sorry, Body zimekuja kuishia. Mkiona nakohoa hivi hampati worry kwamba mwalimu anaweza akafa au hajamaliza kutufundisha.
Usife kwanza, mwalimu.
Tulia tu, tukimaliza hadi tumalize.
Unaweza ukahisi watu wanakupenda sana, kumbe wanajiangalia wao. Huyu jamaa akitembea hajaweza kutufundisha huyu.
Na ni kweli kweli mwalimu.
Nitasikiliza video, nitamwambia Hope aachie video zingine ambazo hamjawahi kuzisikia. Yaani nikitembea nyie mdaini tu Hope mtakutana na masomo ya mbele ya hiki kitu nachoambia. Hii hapa.
Si ndo tutakuwa kama hao wengine, mwalimu, tunafuatilia afu tunameza vitu
Hapana, hao wengine ni kwamba hawajapita mikononi mwangu. Mimi wanaopita mikononi mwangu wanayajua hayo. Ila cha msingi tu umalize kusikiliza. Sasa ile nikwambiaga nenda kwenye marudio, mnaacha, kumbe mmeshasahau hadi buy limit na ndio usizirudie sasa. Naongelea pullback tulisema nani, siendi hata mbele kwa sababu nimewambia kosa ni langu au jamaa ambao hawajahudhuria siku notify, tulikuwa kwenye break ndefu. Na vyote hivi hapa nafanya tu marudio. Hii pullback tulisema ni footprint kutoka hapa hadi hapa, body zimeishia kwenye 25%. 50% ni hapa, lakini mimi nikakwambia kwamba mara nyingi huwa ni 30% kama market imepanga kutokupoteza muda, ila pia ikifika 50% iangalie sana, kwa sababu ikivuka maana yake ni kama upande wa pili unazidi kugain power zaidi. Sasa 30% naijuaje? Fibo yako hii maana yake asilimia hii first level ndio 25 hii hapa. 25 na 75 ni ile ile, ukigeuza nikipima kutoka hapa hadi hapa itakuwa hapa, ila nikipima kutoka huku hadi hapa itaonekana ni third level, itaonekana hii itahamia hapa alafu hii itakuja huku. Si ni concept ya kawaida hayo? Hayo nayo yatusumbue. Kwa hiyo hizi hapa ndio asilimia first level sijui nini kwenye hizi four quadrant, quadrant ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Cha msingi hii portion hapa ndio robo robo ya kwenda huku. Yes, tunaweza tukaita 75 kama tunaenda huku kwamba je, eneo letu ambalo limekuwa covered, hawezi hata ukaita 75, utakuwa tu umeamua kupindisha ukweli. Bado ni robo, ni 25%, ila mimi naongelea 30%, naweza nikaijuaje? Unatiki zilo tatu. Kwa mfano nikitiki hapa yoyote ile naweza nikaibadilisha ikawa zilo tatu nikaiandika, ila nataka tu ambao at least ilishaanza kuandikwa iko kwenye default, na itiki hii hapa, alafu na ichange hapa iwe tatu, maana yake ni 30% hiyo.
Na edit.
Hii hapa. Mara nyingi retracement kama price iko nani na nguvu sana huwa zinaishia 30%. Hapa tu kwamba imeobey zile ambazo tulikuwa nani, lakini ilifika mpaka hapa ilivuka, lakini kama pressure ni kubwa huwa hazifiki 50%. Na baada ya retracement huku unaweza ukatumia Fibo yenye expansion sasa. Inawezekana hata nikisema hicho majamaa yatahisi kama kitu kipya wakati tuishia kiongea. Fibo yenye expansion kwa ajili ya kuweza kupredict sellers wataenda mpaka wapi. Hapa sio mwisho. Nikiweka Fibo yenye expansion Hii naibadilisha iwe Fibo yenye expansion. Kwa sababu niliwaambia ukisave unachagua tu Fibo unayoitaka wewe. Fibo yangu mimi yenye expansion nimeiandika Epignosis hii hapa. Ndio imeamua kutumika yenyewe sasa. Hii hapa. Maana yake expansion inategemea kuja nusu, nusu ni hapa. Ila sasa wewe unaendelea kusoma pressure Baraka. Je, ina uwezo wa kwenda? Yes, ina uwezo wa kwenda, lakini nione sasa, sio tu ni predict. We kazi yako ni kuambia, sio hata kutabiri. Wewe ni kuinterpret soko, kuinterpret kile ambacho inachokifanya. Mimi siwafundishi kutabiri soko, siwafundishi kubeti, nawafundisha kutafasiri soko, kile ambacho wanakifanya kupitia kusoma pressure, kupitia kusoma hilo eneo limekuwa accepted, acceptance, kupitia kusoma delivery quality. Delivery quality kwa namna gani inaenda? Je, inapata resistance nyingi? Resistance ni shadow hizi, kwamba eneo lina reject mara nyingi. Eneo lenye shadow kama hili hapa inatakiwa livuke sasa kwa quality nzuri. Yote hayo delivery quality, acceptance, yote hayo yako level 3, ila tu najaribu tu kuwaonyesha mbele yenu kuna nini mbele yetu. Future ina promise zaidi, kwa sababu hii ni level 1, bado sana. Yani fikiria kwamba utakapofika level 2 utakuwaje? Kama level 1 tu unataka kunani kujisikia kama unaweza hata kutrade. Kwa hiyo unakuwa unasoma sasa hapa price imetuonyesha swing. Maana yake kama ukiona tu swing, maana yake kumefanyika pullback. Baada ya hii swing, usiendelee kutumia hii ya mwanzo sasa, tumia swing mpya hii hapa na hii hapa, ili kuangalia kwamba je, itakaporudi hii pullback imekuwa asilimia ngapi? Jamaa wamecontrol. Ngoja nifute hivi tupunguze uchafu. Acceptance, najaribu kuongea sasa concept ya mbele kidogo. Acceptance ni price sasa ianze kutrade chini ya hii zone hii mpya hii. Sellers yes walitake control, ila je, haifanyiki tu kama hapa buyers walivyotake control, lakini mnada ukareject ukawa huku, tunaita nini? AMT. AMT ni concept ya nini? Auction market theory. Ni ka theory kapana ambako mimi nawafundishia. Yes, mimi sio founder wa AMT, lakini ni institutional reality, auction market theory. Hii hapa huku hawakupata, haikuwa accepted. Ndio maana nikawambia tutegemee kwenda chini. Kwa sababu gani? Zone hii huku imekuwa defended, wamefika lakini mnada ukarudi chini. Wamefika, hatuoni bodi zikifungia juu. Mnada hauja accept hii bei mpaka sasa hivi kutrade chini ya huku, lakini hatuwezi tu kujump to conclusion. Tunapima sasa, ndio kazi ya Fibo sasa, kupima sasa, je, hii pullback mpaka sasa hivi asilimia 25 yetu ni hapa, bodi zinafungia juu ya asilimia 25, lakini ni chini ya asilimia ngapi? 50. Asilimia 50 ni hapo equilibrium. Tuangalie, je, asilimia 30 je, ndiyo isema na irudisha level ya asilimia 30, sijui iko wapi hapa. Ilikuwa hapa. Sio ishu ya kukariri, unaweza ukaandika tu muda wote. Kwa mfano nichukue labda rangi hii hapa nifanye ndio asilimia 30, unabadilisha tu. Asilimia 30 ni 03 eh?
Okay, bwana. Itakuja na rangi hii hapa nikibonyeza okay. Hii hapa iko juu ya asilimia 30 na body zinafunga juu ya asilimia 30. Kwa hiyo buyers ni kama wanataka, lakini kikubwa zaidi kuona kwamba pullback yangu inashindwa, pullback yangu inataka kusababisha reversal, tukianza kutrade juu hapa, lakini hauangalii, hatu trade level za Fibo, they are useless kama unataka kutumia Fibo tu kama kigezo cha kuwa unaingia. No, unakuwa unaangalia, tunasema look back huku price iko hapa sasa hivi, lakini macho yako yanatazama hiki hapa, yanatazama nyuma. Tulisema moja ya msingi wa price action tunasema history repeats itself. Unaangalia huku nyuma kuna nini? Leo nimeamua kuongelea tu kuongelea nini? Kuongelea tu shadow hii hapa, look back kuna nini? Nikasema ikivukwa inakuwa resistance. Kwa hiyo naipima sasa. Ticha, mbona na mafibo mengi unakuwa kama unafanya wiring bwana. Nimeibadilisha rangi hii hapa, cheki ilivyoobey kwenye equilibrium body zetu ama hata shadow zilivyogusa hapa. Pressure cheki, baada ya kugusa tunapata nini? Is it random? Market iko random? Random kwa asiyekuwa anajua kinachoendelea sokoni, ila kwako wewe unajua kinachoendelea sokoni, the market is not random. Hii hapa tunategemea sasa wapeleke moto angalau mpaka kwenye hii level. Kuna hii hapa na hii hapa, lakini sisi tuna level yetu hii hapa. Kwa hii level tumeipataje? Baada ya kupima kutoka hapa hadi hapa, ikatupa expansion yetu ya kwanza hii. Niliwapa level sasa kajua Daudi ajui hata kama niliwapa hii Fibo hapa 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 ndio standard deviation tuliongelea kwamba upana kutoka hapa hadi hapa ni sawa sana kutoka hapa hadi hapa, one standard deviation. Hapa ni nusu, moja na nusu. Lakini sasa soko halitrade level za Fibo, pawepo na kigezo sasa, huku kihistoria kuna nini? Kwa mfano, ipi inakaribiana na hii low hii hapa, ama kwenye shadow hii hapa katikati. Mi naongelea tu Fibo leo, naongelea shadow I mean. Hapa tuweke alama, sijui kumbe tuna dakika 5 tu, sijui kama itafikia. Mtaendeleza nyie wenyewe, mtaweka kwenye nani, mtaendelea kumonitor wenyewe huko, au inafifia sana hii rangi? Mtaendelea kutumia chati zenu.
Sema mwalimu.
Ngoja ngoja nimalizie hapa. Hii hapa, kwa sababu maana yake hii 0.5 inakaribiana zaidi na hii resistance. Kwa hiyo price naitegemea ije kufika hapa. Wewe unatakea profit hapa, sio uje uruhusu huku. Kwa sababu gani? Huku kuna upinzani, inaweza ikashindwa, na wewe hutaki kubeti saa kuna nini, kwamba "Ah, sijui bwana itakavyokuwa." Kwa mfano na seti, naenda kwenye kazi zangu, mimi ni Daudi na seti, sina huo muda wa kusubiria. Seti hii hapa, level hii hapa, usinani sana, kwa sababu huku ukasema itafika mpaka huku ama huku, inaweza ikashindwa. Kwa hiyo weka take profit yako hapa. Daudi na Baraka, unataka kusemaje? Naenda sasa, nataka kwenda kumkumbusha Daudi kuseti nani, kuseti limit order, kwa sababu na dakika 5 hapa na dakika 4 si
Nadhani tu wewe rudi ukamkumbusha. Mimi nilikuwa na hapo ni sababu nilichokuwa nataka nikiseme Ndio kile kile tunarudi kwamba soko, kwamba market haikusubiri wala nini. Ukiwa na shida zako ni wewe haikuangalia.
Sasa hapa sasa Maeneo ambayo uta anticipate pressure kubwa, kwa sababu ni kama candle ikifungia huku chini ya hii zone mpya, maana yake sellers wana moto zaidi, tunakuwa tuko accepted. Kwa hiyo speed and the distance we expect hapa kuja kufika hapa. Kwa hiyo maybe next candle inaweza ikawa moja tu mpaka hapa, kama hii haitamaliza hiyo kazi. Wameanza jamaa kuandika ili wanicheleweshe tu mimi wakati nasoma. Okay, nachokiona hapa kwenye pressure. Cheki jamaa anaongelea parapanda, parapanda Italia, Italia. Umekufa au? Twende naenda kwenye MT4 ya kawaida tutakutana nazo hizi. Ninatamani kuendelea hapa kukuonesha kile ninachokisema kwamba tunategemea speed and distance kuja kufika hapa, ila kwa sababu tutaenda kukiona kile kile time frame hii hii ya M5, wewe utakuwa unaendelea kumonitor. Haya, ni ile ile, si ndio? Chart inaonekana vile vile. Tulikuwa tunaongelea kufika hapa. Okay. Daudi, new order hapa pameandikwa new order, unabonyeza. Ukibonyeza patakupa type hapa, market execution. Kwa sababu wewe unataka kuweka limit order, pabonyeze hapa pafunguke hizi option, chukua pending order hii hapa. Tuseme unataka kuweka buy limit hapa, lazima so usome price yake ni ngapi hapa. Kwa mfano tuchukulie tu ni 41.61. Utaandika sasa hapa at price, pameandikwa at price, ndio utaandika 41.61. Tukibonyeza okay, price yetu itakuwa itaingia pending order yetu, lakini hii hapa inaonyesha imeingia hii hapa usawa, lakini haina take profit wala stop loss. Hii hapa sasa nikiclick hapa, maana yake inanipa option ya kuimodify, modify ama delete order. Mimi nataka tu kuimodify, inanirudisha kule kule kwa mwanzo. Kwa hiyo sasa hapa nakuja kuiweka take profit hapa na stop loss hapa, pameandikwa kabisa. Kwa hiyo stop loss kama umeingilia hii hapa, manake ni bei ya chini kuliko uliyoingilia. Kwa mfano tuseme labda stop loss ni 41, tuweke tu pips 20, 41 ngapi ili iwe pips 20? 41 41,
Kutoka kwenye 41.60.
Si ndio? Take profit tufanye, tumeingilia 41.61, iwe 41 labda hapa 87, 41.87. Kama umepatia hujachanganya kitu, utaona ime